Akaambua, we unafanyia mavijana hivyo na mavijana walilipwa 500. Yule akasema 500 gani? Watu walikuwa wanalipwa 2,000. You guy. Kumbe magoons walikuwa wameoshwa. Sasa ile kitu imempeleka ocha ni magoons. Magoons wakaanza, wewe unasema nini? Tulipewa 1,000, tulipewa 1,000, wapi hiyo 1,000 ingine moja?
1500.
Raia kaanza, vijana sina ubaya.
Alafu wajiona si wajoi elfu kuna gun yuko hosi unalipigwa kabla pata hii punch ya mwisho.
Na punch.
So uko pale hosi uko like
Juu unaona ule mwenye alishikwa pale kwa kioo. Si alisema ni 1,000. And then wale wasi walimshika wakamwambia leta hiyo 1,000. Ashapeana hiyo thao na ameona.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Yeah, na kama kawaida lazima tukuremind kuwa the FIFA Club World Cup inaendelea. Na imekuwa ni moto sana, si ndio? Unaweza baki umecheki all these games on Go TV.
Yeah.
Na kuna game moja ile ilibaki imesurprise hizi raya za kawaida.
Yeah. Yeah.
So hiyo ni kwa sababu ni game gani ilikusurprise ulibambika mbaya?
Guy ilikuwa ni Botafogo versus PSG.
Yes.
Of course mi in hizo time zones
Yeah.
ni weird cause iko US. So hiyo game ilikuwa inaanza 4 am. Again, of course ukicheki tu Botafogo, PSG, una expect nini, waonyesho ya mabao. So I think I slept after hiyo game ya akina nani Messi, you get to that. So asubuhi naamka, ma highlights, highlights, highlights. Anashindwa, kwani what happened? You guy went there, you guy. They were saying at this tournament si kali sijui nini. Now in the last 24 hours critics wamenyamaza. Yeah, cheki nani Botafogo ilichapa mtu 1-0.
Okay, PSG.
Moja bila jibu. Yeah.
Okay. Alafu pia Timesi pia ka free kick kalikubali.
Yeah, Joe. Messi was man of the match.
Alikubali. Alikubali Messi bado anaweza mbaya.
Yeah.
Milioni
Porto, you guy
Cristiano pia anaweza.
Ha?
walichapa Porto.
Yeah, walichapa Porto.
Chapa
Yeah, Porto.
Nasema unajua mostly tukisemaga Messi anaweza, si utaka kudisregard Cristiano.
Porto eh?
Cristiano pia ni yule. Ni vile tu hayuko Club World Cup lakini.
Mi nasema tu yani akicheza na hizi timu kubwa, unajua since sasa kwa hiyo nini zile matimu zenye ziko Amerika, ukiona akicheza nazo watu wengi wanaweza sema hao ni mafala.
Yeah.
But ukicheki akicheza na timu kubwa kama Porto, juu Porto ni timu bigi sana. Unaweza ona bado madribbling zake bado zinaweza mbaya.
Yeah.
Bado akipata madefender wa deadly bado wanawatoka mbaya.
Yeah. Yeah.
Pia
Alafu kabla tuendelee, of course kaa sana shindo vile tumesema jo, unaweza pata hizi game zote kwa GoTV, na saizi kuna vile GoTV ukilipia hii package wanaku upgrade to the next one, si ndio?
Okay.
So ukilipia GoTV Lite unapata GoTV Value, ukilipia GoTV Plus unapata GoTV Max, ukilipia GoTV Super unapata GoTV Super Plus. Na hapo Super Plus unajua ni kila kitu jo, budaji, kila kitu, all the entertainment that you'd ever need.
Okay.
And of course mimi kuna game fulani ile I'm really looking forward to this game, eh?
Yeah.
Na ni game ni Mamelodi Sundowns, eh?
Mm-hmm.
Versus Dortmund. Unajua Mamelodi Sundowns na Dortmund, kitu waga interesting ni both teams have a connection na yellow. Unajua?
Yeah, yes.
Yeah, so kwa sasa nashinda hiyo game itakuwa saa ngapi? Ni leo, by the time na watch show ni leo saa 1 usiku jo. Acha tujue jo kataendaje jo.
Okay.
Nitakuwa
Najita Mamelodi. Mamelodi ni country gani hiyo?
mamufu wetu jo, South Africa,
Oh,
Kwetu ni
South African.
mofeto.
South African.
Oh, ni Mamelodi.
Yeah, jo.
Oh, ni Mama Piano.
Si ndio jo, pale ni ya mapiano na ase jo.
Yeah.
Lakini hizo magame za Mamelodi ni tricky. Because after hapa ni Fluminense
Fluminense.
Fluminense ya
Hiyo ni wapi?
ya Brazil jo.
Brazil. Eh? Brazil,
Yeah.
Kwani Brazil iko na timu gani?
eh?
'Cause wako na Palmeiras, wako na
Yeah.
Fluminense.
Botafogo.
Flamengo. Flamengo tunacheza nao next. Kuna Botafogo.
Yeah. I guess na Fluminense.
Hizo ni ngapi? Timu nne. Okay.
I think so.
One country. Oh, damn. Okay.
Yeah. Yeah, I think unless
By the na hakuna yenye imechapwa.
Si South America si unajua.
Hakuna yenye imechapwa so far.
Hawa Brazil.
South America, eh.
Brazil si unajuaga ball ni nini? Ni magoons.
Yeah.
Ball ni ya magoons.
Yeah.
Wanaambiaga striker, wewe ukiuza usirudi mtaa.
Mm. Mm.
Inakugani si unajua hizo
Yeah, nini South America kana kwaga serious.
Favelas, zile za favelas.
Sasa kuna striker ashaipigwa nini ridhi ya steki.
Mm.
Niliona kwa TikTok. Rael toka from nowhere kwa crowd.
Mm. Eh,
Yeah, kule kuna kwaga serious.
hata Colombia.
Eh?
Si Colombia ni ule raya 1994, eh?
Hata Colombia. Mm.
Ile raya iliskoigi on goal ama iliduigi nini?
Mm.
Ile raya iliangushagwa kwa airport.
I think so. Ile ya USA ile.
Mm.
I think alijifunga.
Iliangushwa kwa airport jo.
Mm.
Zile raya jo kuzinapata pia maybe pia iko imetumia vitu zake alafu ikabet design haikuwa inafaa kubet. Sema imekuja na za ovyo.
Ikaekelea Colombia kichwa.
Ndio maana baka Neymar nilimpatia respect.
Yeah, jo.
Kama amerudi kuchezea huko, Neymar manzee anatambulikana because huko jo boli ya huko si ya kawaida.
Eh, eh, eh,
Yeah, kule waga ni serious 'cause hata raya instead of plata or plomo ni you made me lose plata, now you get plomo.
yes. Sina unasema niliekelea Colombia kichwa, wacha likuekelea pia.
Yeah. Yeah, so but vile tumesema jo hizi game zote uzabaki umezipata kwa GoTV. GoTV beshte yako wafuta ekanene.
Iko nene.
Ekonene.
And of course kwa the weekend update subonga juu ya vitu zime happen the whole week, but before tubonge juu hizo vitu wacha tubonge juu ya mental health era sio ya kawaida. You guy uko aje?
Mm.
You guy niko sawa, you guy. Niko sawa kabisa, sina kama neno hata kidogo. Nasukuma maisha. Nilikuwa na fast, nimeacha kufast sahii.
Mm.
Nimerudi tena. Niko rodi sato.
Yeah, so fast, eh?
Morning.
Oh, ni sato unakimbia?
Mm.
How long?
Nataka kuzunguka hata kama ni raundi tatu. Area ya Lavington, you guy, unajua sana naenda huko kwa kibabi babi. Because unajua mbona ila yeye anacheka.
Yeah.
Atakwambia.
Naenda hizo area.
Yeah, get unajua unabishanaga na nini?
Na Moshi.
Na hata si moshi. Bishana pia na nduthi tu.
Yeah, you guy nduthi.
Yeah, uko kwa nduthi is way. Yeah.
Alafu unajua ghetto inabidi ukimbilie kwa barabara ya matatu. Na kuna raia waga zinakosea watu heshima. You guy unapigiwa pararira.
Yeah.
Unajua pararira ukupiga masikio.
Mm.
So ndakuwa love you guy. Sato sato zote mpaka Disemba sasa.
Okay.
Nini ni Raena?
Okay, nini imekubamba hivyo?
Nini Raena nichekelea mtu wangu?
Unashindwa.
Niko like, unajua.
Unajua ukimaliza fasting unataka kurudisha body back to settings.
Unajua.
Yeah.
Ndio ni juu ukimaliza fasting and then ukule, mtu unaona kaa fala.
Like mm.
Sawa, wacha tusikize ira ya.
Hawezi change training ground.
Inacheka kwa nini?
Hawezi change training ground haraka hivyo. At least ukimove from Githare, enda tu Ungwaro, practice hapo Ungwaro. You can just move from nini Githare alafu ati change training ground to nini ati Lavi.
Yeah.
Ati saa tonda unajua unaweza enda kutrain ukae suspect.
Mi naenda mahali penye Titus Mulama, by the way, big up yourself. Naenda mahali Titus Mulama timu yake utrain.
Eh.
Kwa hiyo uwanja.
Oh, ni uwanja.
Nimesahau jina.
Oh, so mi nakupicture kwa hood.
Ni uwanja. Mi sikimbii Lavington kwa makeja za watu.
Ah. Eh, sio shanga.
Naenda na ma 3 straight to the training field na change.
Eh.
Eh.
Naanza kukimbia.
Okay.
Si kwa nini? Ni uwanja watu.
Oira yeko naogopa. Uzakimbia hapo kwa umeshikilia simu yako.
Eh.
Alafu iko shika yeye. Kabla uji explain ushafura jo.
Sikuwa nimekuelezea poa.
Eh.
Eh.
Ni mauwanja.
Mm.
Hiyo place na ni Titus Mulama akona academy. By the way, big up Titus Mulama.
Mm.
Akona football academy hapo. Akona academy, I think inaitwa Boomers ama kitu kama hiyo.
Mm.
Nimesahau jina yake poa. So nishaendaga hapo mara kadhaa, nimejaribu kupeleka raya zangu you guy, lakini naona ni kama blood yao iko kwa futa.
Mm.
Juu niliwa force you guy.
Mm.
Nikabuy mpaka boots.
Mm.
Mpaka nikamwambia unajua Cristiano anapata do ngapi kwa ball?
Mm.
You guy, niko na raya zangu hazina psych.
Ah. Ziko nini ziko na blood ya PS.
So,
Which can still make the money. Gaming siku hizi na do. Hiyo
Gaming
EA kwanza hiyo
gaming ya
iko na do?
EA. Hizo ma EA.
Yeah.
Ah, guy.
So mi naenda kwa hiyo uwanja, nataka kuanza kukimbia mpaka deck you guy.
Mm. Okay.
Sasa and then nikimaliza miezi kadhaa, kitu kama August hapo, nirudi tena gym ile ya kawaida you guy.
Yeah.
Mm.
Unajua sasa, unajua ukishafika ka 45, wanga you guy lazima uende kubadilisha badilisha mazoezi kidogo.
Yeah. Mm. Okay.
So nataka kutrain organs za ndani sasa, mamaini na nini.
Hizo zinatrainiwaje tena?
Ukikimbia. Si ukikimbia you guy.
Mm.
Oh, okay.
Si ukikimbia you guy. Zile mafuta ziko ndani kwa ndani sasa.
Mm.
Okay.
Alafu pia nini, you're not the only one by the way mwenye anakapitia mentally. Nicheki pia Kanye na mtu wake walicheck into some mental ni institution, eh?
Yeah.
So nataka kuangalia pia mental health yao.
Ah.
Wameenda kuchekiwa Spain.
Ah.
Some wellness center in Spain, yeah.
Hawako sawa, si ndio? Hawako sawa.
Yeah. Na wanalipa nini? Wanalipa ni 1000, ni $170,000 per week.
170. Kanye na Bianca.
Oh.
Yeah.
Okay.
I think Bianca kanafaa kuangaliwa. Juu you guy.
Yoga ndethe full time jo.
Ah, kana kuwaga ndethe. Hata kichekini alikuwa bado ndethe. Mpaka hizo raya ziko.
Akiona
Akikuja Afrika, cheki. Akikuja Afrika alafu tumpeleke Nyanza juu. Nitakuwa si avalishwe kitu atashikwa na pneumonia. Anashikwa na pneumonia.
Ako nyanja tofauti.
Yeah, jo.
Ai, ai, ai.
Lakini
Lakini Kanye mi huwaga nimempatia heshima jo. Kama unaweza wa dem mwenye dem unakuwa dem anatembea ndethe kwa streets.
kwa nini?
Hiyo na.
Sikani ende natakaga hivyo. Yo waga tu weird tu.
Ah?
Yeah.
Ah.
Yeah.
Au ni zile raya jo, sijui vile waga zina stay away from ebony, you guy. You guy, history ya stay away from ebony kuhepesha ivory, you guy.
Aibambagi, aibambagi.
Z, you guy. Mi ebony.
Achukue tu kadem kamoja tu ka black kutoka Bronx, you guy.
Maryland.
Maryland.
Yeah. Yeah, cause hiyo ni nini, kitu sielewi.
Mm.
Me, I think I come to mental health, I think niko sawa. Mi the only thing nimehappen ni, you guy, wacha tu nikuwe honest jo. Kwanzia niishie dubs, eh? Nilirudigi jo, sikuwa napita pitia ile regimen yangu ya chakula. Sasa hizi ndo nime go back to hiyo ile like kureduce carbs. Nilinotice moja zile matrau zangu zilikuwa nani ikuwa ishaanza kuanguka, imeanza kuwa tighter. Guy, nikasema zi, hiyo acha ikae jo. So nime go back to hiyo. Ile like Thursday ilikuwa very interesting day. Thursday nilikula carbs kidogo sana. I think carbs nilikula Thursday ilikuwa ni mtoi aliniforce one slice ya pizza. Ya kale kadogo. Je, vile pizza ukatwa kuna kuwa na kale kadogo kale ukikula ukatagagi, ilikuwa ni hiyo. Alafu najua inatoshana kaa hivi. Najua. Alafu the whole day ilikuwa tu ni proteins sasa.
Okay.
Sikumes na nini yote. Ilikuwa ni proteins na fruits. Kuna raya zitakuwa like, oh, fruits ni the same, si the same. Because ukienda kucheck blood sugar, because kile nimekam kunotice na body weight, body weight ati haikuwagi ni kilo na dishi, ni more about what it does to your blood sugar. So ukikunywa kitu yoyote alafu ifanye blood sugar yako iruke, insulin ina show up, alafu inaichukua ina stock fat. Nacheki. So isipo affect blood sugar yako, uko sawa kabisa.
Okay.
Yeah. So as long as blood sugar hairuki, uko sawa. So the only fruits nimekuwa nikidili nazo saizi ni banana, alafu pia na avocado. Najua avocado inakuwaga ni healthy, healthy nini.
Mm.
Yeah.
Alafu avocado waga ila hejo ina ni avocado jo.
Mm.
Ilikwisha kuja jo ikaniambia jo mwafu nakuletea avocado 5 jo. Bado nangoja jo.
Mimi ama iya?
Gani? Si raya. Hauoni vile najishtukisha?
Oh, ajui. Oh, eh?
No, zi, sinasema yes.
Ilishazikula.
Eh.
Eh?
Ulishazimaliza, si ndio?
Zi.
Eh.
Eh? You wacha nikushow.
Yeah.
Siku nini?
Yeah.
Nileo nikasto place fulani, wacha niangushe tu wife noma. Yeah, you guy kuni update tu. Hata mimi sikuzidishi.
Oh, zikaharibika.
Hata mimi sikuzidishi.
Oh, najuaga hivyo jo.
Alafu funny thing, umetaja about avocado, nika rescue moja.
Eh?
So mainly if you have an avocado na cut into how many parts? Na kisu
Ah, sis, yeah.
Four.
tuseme 4.
Mm.
So kale kalikuwa kale ka like the last, the smallest part. Unajua ukipata avocado kuna zenye ni kubwa nini, kama ka slice zako ka pizza kenye watu watakagi. Kai nimekashika tu hivi nikakakata, nikajua okay, sasa wewe nakukula ukuwa mzima.
Mm.
Cause unajua avocado unakatanga half na cheo mwingine half. Kana sasa you cannot be divided. Ika nimekata nini, nimepeel the first quarter, third one. Alafu sijui nilikuwa nafanya nini, nika lose concentration. Ika unajua nilitupa avocado kwa dustbin, alafu nikaweka maganda kwa sahani.
Mm. Mm.
You get,
Yeah.
Mm.
Yeah, that's
that was painful.
Eh.
Ian.
You get, that's my mentor. You get, that's my mentor.
Ian. Aja maybe ujui, that's the god of Mieri. Ilikuwa ile alisema natuletea avocado.
Ah, man.
Ah, yeah.
Najaleta avocado.
So I think what I will do, nitazileta tu zikiwa mbichi. Cause niliumia jo.
Najua go shit 'cause nichekikata kuna mlami fulani.
Niliumia.
Ilikuwa ni mlami. Alikuwa amemake joke ati avocado inaga nini katikati.
Katikati ni extreme.
Inakuwaga either imeiva ama imeharibika jo.
Mm.
So usipoipata ile time iko poa.
Mm.
Hakunaga sijui nini ama nini.
Mm.
Inakuwaga tu.
Nilikuwa funny thing, nilikuwa nimezipack nilete inaitwaje? Evergreen. Okay, don't talk about that.
Yes, so inakuwaga 'cause mi niliangukia, siwezi danganya tu. Nilienda pale, ilikuwa ni Glovo.
Mhm.
Nikaingia pale nikaoda, alafu nikacheki Glovo anauza maavocado za Naivas.
Mm.
Unajua vile unaeza enda kwa store ya Naivas, nikaseti kadhaa tu ile tu avocado tu, wacha nione.
Mm.
Alafu ilikuwa nikaeka ilikuwa finje, so nilikuwa na expect avocado moja. Finje zilikuja tatu jo, alafu sikukuja tu tatu peke yake,
Mm.
Mm.
sikuja tatu poa. Unajua ile avocado unakula huko,
Yeah.
Mm.
Ile hashi.
Mm.
Yeah, jo, hiyo level.
Mm.
So
Mm.
Mm.
kitu ilimbamba ni zote hizo, mara ya kwanza zote tatu zilikuwa zimeiva, so ikabidi nichukue moja, alafu mbili nikaziseti tu kwa fridge.
Mm. Mm.
Sipendagi kuweka avocado kwa fridge, but nilikuwa like I need this baadaye.
Mm. Oh.
Zote zikakuwa poa. Alafu sasa on Thursday nikaoda tena, wakaleta moja imeiva, mbili hazijaiva. So hizo mbili hazijaiva nashinda nikizicheck, 'cause unajua vile mtu usahau tu, alafu unaenda unapata zimeharibika zote.
Mm. Mm. Eh. Yes.
Zimeharibika ya.
So hiyo ndio nini.
Mi niko na stoko yangu zangu toka Moshadha.
Yeah.
Mm. Uko nazo?
Eh? Eh, niko na stoko yangu.
Ujuli tuletea tu once.
Ngapi?
Si utashare tu.
Eh?
Hata kuja na avocado moja jo.
Sahii si mingi, sahii ni kama tano hivi.
Mm.
Na siwezi kupromise because raya zangu zinazingojea.
Mm.
Zilikuja stoko na matunda ingine inaitwa ngimbo na kisapere. Na ile waga unaipiga nyundo.
Gimbo ni gani?
Eh? Ah, Makadamia.
Oh, nini? Macadamia. Macadamia.
Makademia.
Eh.
Mm.
Oh, okay.
Makademia you guy tuli deal nazo na raya zangu you guy.
Mguta.
Lakini hizo muaga na bahati because raya zangu shindo kuzivunja. So hizo muzipata.
Yeah.
Mm.
Hizo najua lazima kuna vile muaga nazivunja.
Mm.
Ah.
Yeah, 'cause
Ushaicheki bei ya macadamia?
Mm.
You go nuts, man.
zi.
Mm.
'Cause mi najuaga macadamia nuts na hizo ni bamba sana.
Ah.
Mi hata nini kitu moja ile raha ikiniuliza wakati unafurahiaga Kenya Airways ni nini? Ni ile time Kenya Airways unakupatia tu kama macadamia nakuwaga zile, hey, asanteni,
Yeah.
Mm.
asanteni.
Yeah, tule tumeandika out of Africa, eh?
Eh.
Yeah, hizo za out of Africa unibamba mbaya.
Eh.
Mm.
Yeah.
Ni expensive.
Hizo waga tunazibonda kuzibonda.
Mm.
Juzi tumemaliza juala mzima you guy.
Mm.
Yeah, hizo out of Africa hizo waga every week lazima nizibuy jo.
Ah, tumemaliza. Mm.
Mm.
Waga ni expert lakini.
Ni expensive.
Mm.
So unapata jo ni in one sitting wechapa za 175.
Eh.
Kuzao kanini kadogo ni 175.
Mm.
Mm.
So nakunga majuzi vile nilikuwa naishia Masai za Malindi.
Mm.
Mm.
Tushaenda kwa airport, alafu mtu yeye akatoa hizo za ovyo za tuende tunini. So nikaenda nikambaia juo, alafu nikauliza hizi out of Africa jo, niliambiwa so sita.
Mm.
Mm.
Hiyo taki out of
Bei
Mm.
Africa ili it left me,
inakuwaga out of this world.
Mm.
it left me haraka sana. But sasa wacha tumonge juu ya vitu zingine zimehappen hii wiki.
Ah, eh. Mhm.
Of course msame make headlines hii wiki kabisa ni Sakaja na magoons wake. Kuna vile alibaki ame unleash the goons on us. And one of the saddest stories ile nilicheki hii wiki of course ilikuwa story la Dennis Okari.
Mm-hmm.
Alikuwa anasema like one of the goons, ule alikuwa on the inside, alikuwa anasema that walikuwa wamekuwa briefed that the only way to stop protests ni kumake sure that madem at least watatu wamedungwa.
Mm.
Alafu unajua ukisikia kitu kama hii ni dangerous sana, 'cause unaweza dunga mtu alafu adedi. Unajua ukidunga mtu nini, guna akikudunga juu anafaa kudunga wapi?
Mm.
Mm.
So za kudunga pahali alafu, so the
Alafu
Yeah.
fact that hii story yote iko associated na governor wa Nairobi na kuonyesha vile ni scary jo.
Mm.
mm.
Mm. Mm.
But sasa tukimaliza tu gunari yake, so Tuesday ametustress na goons, Friday jana tu stress na floods. Mvua ilinyesha for less than an hour na kutayari kwa kusha flood.
Mm.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Ulikuwa ni serious you guy.
So iraya kuna vile kuitetea jo.
Mm. Oh, ngumi ni oh, rungu ni mbwekse.
Mm. Ah, rungu ni mbweksa.
Yeah, so rungu ni mbwekse.
Siku hizi namuita rungu ni lazima iwake.
Yeah. Lazima iwake. Yeah.
Ina show tu incompetence yake na priorities zake as a governor. The fact that Nairobi ndivyo kumekuwa na maandamano from last year, zile za last week and ya 25th ina come up, so unapata it's been center of political events, eh? Na ana get enormous pressure from his boss na deputy wake Mr. Faruk. Yeah, lazima keep system in facts na nini, so hiyo imemtoa nini from his daily corrupt nini agendas, eh? No siphoning money, offshore accounts, sijui Somalia, sijui ameenda wapi. Kwa nini Nairobi sika hivo? Kwa nini tusi experience floods?
Yeah.
Check, majuzi nakumbuka hata there's a time kulikuwaga na jam hapa Mombasa Road, eh? Hapo karibu na Nyayo roundabout walikuwa nachimba mtaro. Hizi mtaro sijui zilikuwa za kazi gani, si zilikuwa za nini, maji?
Mi hata sijui.
Yeah, hizo zilikuwa mitaro za nini, tukingoja long rains. Yeah.
Juu ilikuwaga hapo pale nini walichimba ingine bigi sana. I don't know, I would look at those photos, eh. Juu Museum Hill roundabout kulikuwa na mtaro ingine bigi sana. Ilijengwa for weeks. So if bado kuna floods, then maybe inaonyesha it was shoddy job.
Mm.
Yeah.
Mi nangoja kuona video za expressway juu hapo ndo kwa unuka. Ah, hiyo inakuwaga ni river.
Yeah, I think nilikuwa nimeona footage kaa hiyo.
Yeah.
Wasi wakiwa huko juu.
Walikuwa wamechekia expressway.
Yeah.
Eh, hapo inakuwaga ni serious.
Imejaa kujaa.
Eh, unatoa hiyo ni so 4 ama ni so 5. Eh, unajua ukipanda ujuagi kuna kume flood kule juu.
Yeah.
Unalipanga tu poa. Alafu hizo raia za kulipisha pia zikwambia. Zinakwambia, "Ai, enjoy pesa yako bana, unafuata jam ya nini?" And then ukifika kule unapata ni river.
So
Nakaa swimo actually.
Hey, manze, inakuanga ni serious. Alafu unajua saa shida ya huku hakuna mahali pa kuhepea. Unajua at least huku chini chini, raia inaweza angalia one pale kuna flood. Eh, wacha ni branch niingie hivi. Juu labda uko na kagari kadogo kama utu tu bare. Hako unajua kakiingia maji ni hivyo you guy. Eh, haka kiingia waba. Ah, ujuage tu ni hivyo. Unaonaga pale kwa bonnet kumeanza kutoa moshi. So unajua ukiwa pale mteja, unajua ukiwa mteja unamwambia tu fanya hivi, stop tu hiyo hiyo nini.
End trip.
Eh, end trip, end trip. Eh, please mimi sitaki mambo mingi. Na end trip. Eh, juu sana sana by the way, juzi kuna raia imenitolea hizo. Nilikuwa nataka niingoje jo. Eh, ndai imespoil jo. Inanizushia namwambia sasa wewe, si gari yako ndio imeharibika.
Oh, ilikuwa nataka tu ngoja mpaka iripea gari.
Eh, eh.
What if ichukue 3 hours kurepair?
Si nilikuwa nashindwa. Sijui ndai ilifanya nini. Ilianza tu hizo kukohoa hizo zzz, zzz.
Na hizo gari mob waga, hizo mataxi za Kenya mob zinakuwaga na hiyo check engine light. Unajua hivyo? Yeah, tunapata tu raia iko na hiyo check engine light na ina drive tu bila stress.
Ina drive bila stress na hataki uzushi hata kidogo, and then anataka kuku ni kama anakwambia ati makosa ni ya Ruto.
Yeah.
Unajua Ruto ndiye ako na makosa, but kuna zingine tu ni zako. Kama ya gari hiyo ni yako.
Yeah, so of course hiyo ndio kitu ina happen Nairobi, but sasa leo ikiwa ni Sato lazima tubonge juu ya Wednesday. So Wednesday ina come up, na since Wednesday ina come up wase wana look forward to protest, si ndio? So a few things that may happen. I think this is kwa like 2 weeks ago kuna vile Kimani Ichung'wah alitutishia akatuambia tuache za ovyo, na alisema tuache za ovyo juu tuna declare national holiday na sisi si gava. So wacha tusikize huyu msee alafu mniambie Wednesday ni public holiday ama zi. Wacha tumsikize.
Okay.
Kia wakisema ati 25th of June is a public holiday. There is nobody with the power to declare a public holiday other than the government of Kenya through the Ministry of Interior and National Security.
Yeah, msikie vile amesema hakuna mtu yuko na power za kudeclare national holiday. So wacha niwaulize, 25th ni national holiday ama zi?
Are you guys in holiday? Eh, hiyo inajulikana.
The people shall.
Eh, the people shall, you guy. Hiyo ni national holiday na wanabiashara wameiobserve.
Yes.
Eh, wanabiashara wengi wale nimeona, yani unajua kwa mtandao siku hizi unajua kuna business wako na pages zao za social media. So inaweza kuwa ni wanabiashara wadogo wadogo, labda mtu wa kuuza vitu za phone tao, but bado ni wanabiashara.
Yeah.
Alafu since ile kitu yenye walioneshwa, si unakumbuka last time? Ile kitu walioneshwa imekuwa ni serious. Kama kuna madha fulani nimeona video yake ina trend sahii kwa TikTok, anatoka tao na mizigo kwa shop.
Yes. Yeah.
Eh, amekomboa ndae. Eh, unatoka tao na vitu zako.
Oh.
Hapo ndo mahali imefika you guy. Eh, so hiyo siku ya maandamano kuna wale utavunja duka kama umetumwa kuvunja, upate hakuna kitu hapo ndani.
Yeah, 'cause of course kuna hiyo story ya kuvunja duka na so hiyo Ichung'wah I think tumuignore.
Yeah.
Hakuna kitu yote anatuambia hapo. Hiyo siku ni national holiday, the people shall, si ndio?
Well, the people shall.
But sasa kitu ilinibamba ni I think hii Rapture ndio ilishare na sisi jo. Ilikuwa ni the Nairobi Boda Boda, I think ni association walideclare. So waliamua kurelease statement. Alafu shida ya statements kaa hizi ni kuna kuanga na the main dude. Na the main dude akiamua mimi ndio nitaongea.
Well, ile dude iko na karatasi.
Yeah. So hii raya ni kaa ilisema mimi ndio nitaongea. Alafu yeah.
Video nimekaa town muda mrefu.
So acha tusikize hii raya jo.
Video.
Chairman.
Wana boda boda power. Power. Wana boda boda power. Power. Place. We are here gathered as fraternity of Boda Boda in Nairobi County.
And we want to release our place according to what we seen and we heard in a few days ago. And we want to give the directions going forward. So this is the press from Boda Boda Fraternity of Nairobi that will go across the whole of Kenya. And I read it. Subject: we light for hustle, not kills. So no, say no to the 25th June disruptions. As men and women who keep Nairobi moving through traffic, lane, and hardship, we, the Boda Boda Riders of Nairobi, wish to speak with one voice. We have seen the threat of chaos. We have heard the calls for protests and riot on 25th June 2015. But we
2020?
25th.
25th.
Damn, jo.
25th.
Kuzi kitu nashindwa nayo ni si uongee tu lugha inaeleweka.
You guy, kitu amefanya amebonda bonda nini English you guy.
Yeah. Like ongea tu Kiswahili.
By the no, not even Kiswahili. Siku hizi kuna subtitles mother tongue. Rĩu twĩ haha ũguo ta andũ a boda boda tũrenda kũmwĩra atĩ ma Ngai tũtirakenire last week.
Tutirenda maũndũ ma maandamano.
Tũrekirwo wana.
Yeah.
Lakini CBD najua kuna riders wengi sana ni walunje pia, mtu wangu.
Like
CBD. Wengi ni walunje.
Oh,
So ukijaribu kutoa hizo au pia watatoa yao. Na Kiluya, eh?
Lakini sasa unajua pia wako hapo, si angeandika tu ndiposa, angeandika na Kiswahili ni ndiposa tuweze kuelewa.
Unajua kama ndiposa wacha nikwambie.
Yeah. Cause hii ina nikatia cause simu understand kama
Ay, ay, ay.
Yes.
the fifth. Alafu hiyo plus, hiyo ni press, plus.
Place.
To release place.
Yeah.
This place.
Cha tuendelee kidogo kabla tu nini.
Okay.
Say this clearly. We are not part of distractions. We are not tools for political games. We are hustlers.
Yes.
And we light for peace, dignity, and survival.
Yes, indeed.
Every day, thousands of thousands leaves our homes before sunrise to feed our children, pay our loans, and move the city. One day of riot is one day of hunger in our homes. When roads are blocked, we don't earn. When shops closed, our customers disappear. When police clash with rioters, it's our bike that they get burned and our people get caught in crossfires.
Ojira ni unajua sasa leo mimi ndio nisoma statement.
Okay.
Check. Mama watoto, leo nilisoma statement. Nikawambia when the loads are closed though.
And the chops.
Yeah. Yes.
The chops.
Yeah. The chops. Hapo jamaliza nini? Sasa vile loads ziko close, nataka regs zikuwe open.
One day of chaos, you guys.
Ila yajo.
One day of chaos
Yeah, one day of chaos.
Ah, ni serious you guys.
in the city.
One day of riots.
It's one riots. It's one day of hunger
You get
Yeah.
in our house.
tukiwa kwa hiyo story, sijui kama uliona wale
Is it before the sunrise? Imenibamba lakini. Ongea, usiongee Kizungu lakini.
You guy, kama kizungu imekulemea, siongee tu Kikale ka Faruk.
Ongea tu na lugha tu.
Na tutakuelewa tu by the tone that you're using, tuna understand like mse by the way amekerwa na jambo fulani.
Tutakuelewa. Yeah.
So mi angetumia tu lugha ya mama. Kama si lugha ya mama, angedinglo tu, acheki tu anze angedinglo atumie Kiswahili.
Yeah. Alafu kitu na hii story yote pia ni the fact that sisi kawa Kenya, funny enough, tuna how can I put it, tulikuwa tunafeel kama wase wa bodaboda ni maallies wetu. Because kile kitu ilihappen na magoons, wase wa boda ni walisaidia kufanya magoons wa behave, si ndio? So usitokee kama mse wa boda niko na blame protesters. You know protesters are good.
Yeah.
The problem is not protesters. Kwa sababu maprotesters hata wakishamaliza watatumia hizo boda kwenda home, si ndio?
Yeah.
Yes, of course.
So wewe kazi yako inafaa kuwa kuworry about the goons wale watareleasiwa na the city. Because mtu ama goons ilinibamba sana. Kuna clip fulani ile nilibaki na react kwa hiyo story. Alikuwa kale ka goon kalipatikana. Mchikule goon alikuwa ametandikwa. Raia imefura mdomo. Iko chini hapo naulizwa, sema nani alikutuma? Sakaja. Nani alikutuma? Sakaja.
God.
So kitu yani kitu lifanya nikoniora ya huruma ni kwa time unajua umepigwa mpaka inabidi ujitetee.
Ai. Eh.
So niko na mtoto mdogo, niko na mtoto mdogo.
Eh.
So time kama hiyo nahopigi hakuna raya fulani kwa Kiswahili lessons
Yeah.
Mm.
inangoja kutumia methali, sikia mtoto wa nyoka ni
Mm.
Kani.
nyoka.
Ai,
Alafu hiyo cut the head of the snake.
eh.
Yeah, so ilikuwa raya zilikuwa disciplined.
Mm.
Wow.
You guys, sijui kama ulisikia ile ingine ya Nax. Ile yenye ilisema Sakaja amekuwa akileta maghost tao. Siko ulisikia?
Yeah.
Ati maghost.
Nikuchezea hizi. Ah.
Ionea kwa TV, kusema ukweli, Gen Z haikuwa na ubaya. Maaskari ndio walikuwa na ubaya na Gen Z, kwa sababu Sakaja aliandika maghost wa kwanza. Magosti wanakuja kufuruga Gen Z ile walikuwa wanaandamana juu ya kifo ya Ojwang. Na tunasema ya kwamba Sakaja kama ameshindwa na kazi yake asiandike magosti. Na nakwambia Ruto, kusema ukweli, kama watu ndio wanakuharibia nchi, ukae chini ujue ni kitu gani unafanya na nchi yetu ya Kenya. Wewe ndio kiongozi na wewe ndio president wetu, na tulikuchagua tukiona askari ameshika bunduki na huyo kijana alikuwa amebeba mask akapigwa risasi ya kichwa. Hiyo ni kitu moja unaweza angalia. Tunaona Sakaja akikoboa mapikipiki na wa marugu akipiga wale walikuwa wanaandamana, na tukaona mzee mwingine aliwekwa chini na wale watu walibeba marugu. Askari wetu, kwani umeandika maaskari ama umeandika ghost worker? Maaskari wameshindwa na kazi yao.
Hii raya inakaa amekuwa akisikia juu ya county na ghost workers.
Na ghost workers.
So goons ni ghost.
Yeah. Eh? Yes, ndio hao maghost waka.
Alafu pia ni ghost.
Sakaja si ubaya.
Eh?
Pia ni ghost zili disappear.
Eh?
At some point the ghosts disappeared.
Yes, alikuwa anasema makarao wako na maghost workers. So alikam na ghost worker, alikuwa na lakini niliget point yake. Alikuwa amekula moto na Sakaja mbaya.
Sakaja si ubaya.
Hii raya mkitaka kujua vile inatudharau, imekuwa hii story yote hajatokea ile kutu address us Nairobians.
Eh? Eh.
Najua mnaishi Nairobi. I've been accused of this. I categorically say that I don't even know who Swaleh Sonko is. Swale, unanijua buda.
Get ready for more on SuperSport, the only place to watch all the FIFA Club World Cup.
Kuzi raya zilikuwa zina celebrate hapo karibu na City Hall.
Yeah.
Yeah, like zilikuwa zinasema zinalinda jiji.
Yes.
Yeah, so
Shida Sakaja yenye amejipata ni kuna video evidence of yeye akiambiwa he needs to do better.
Yes.
And then kuna yake. Kuna yake sasa akisema I was not prepared. Now
Yeah, mtanipata.
Mtanipata sasa kama nimejipa?
mtanipata vizuri. And then now kulikuwa na was it, kuna time walipatana na magoons akina Swaleh ama
Ah,
walichukua tu video wakiwa pale nje ya nini?
magoons wakikamio siku hatukuona na Sakaja, but vile waliongea.
Yeah. No, the day before maandamano kulikuwa na clip wakiwa pale nje ya nini?
Yeah.
City Hall.
One day before alichukua video nje ya City Hall.
City Hall, yes. Yeah, ati hao ndio machief goon, na they are following
Yeah, nakumbuka hizo raya.
In fact hiyo video ilikuwa mwisho.
instructions. Yeah.
Hiyo uliona City Hall. Kulikuwa na video ya Iraya inaitwa Swaleh Sonko ikifuel manduthi. You guy, iko TikTok.
Oh.
Iko tumemaliza kuweka ngata mpaka watu wanamwambia jo tulie jo unapeana Sakaja.
Yeah. Yeah. So Sakaja amejipata kwa situation kama ile ya ule land alithreaten tenants, Asipo kama hataweza kutumia choo vizuri, yeye atakuwa anakuja anakunia kwa choo, kwa bafu. And then kiboi fulani hapo ukienda kaachilia sianga ingine ina wengi.
Kwa
So hata ukiongea, so vile alifika kwa tiplo, alipata tu mother,
Hiyo ndio amekunia kwa bafu.
Alafu bafu imefunguliwa. Onyesho tu.
Iko at the center.
Iko at the center. So Sakaja anatokea kwetu kutuambia ni. You know?
Lakini ni poa bado wabonge vile mwafu umesema.
Yeah.
Ni poa bado wabonge. Unajua akinyamaza hivyo na vile watu wengi wanasema Watu wengi sana tao walipoteza do. Unajua watu waliibiwa sana masimu, watu walipoteza do sana.
Yes. Mm.
So ni poa tu abonge juu yeye ndiye alichaguliwa.
Yeah.
Sababu sasa vile kumekuwa you guy ni goon amekuwa akiongea for the county. So umecheki ametoa mavida kadhaa.
Spokesman.
Yeye ndiye amekuwa like spokesman wa so watu wanajiuliza ametumwa na hela.
Mm. Oh, ghost worker.
Yeah. Kitu moja inanibamba ni ile raia president wa Gunzi.
Ghost worker. Eh.
Yeah. Ishasema si we are the goons, Gunzi.
The goons.
So yeah, so kuna hiyo raya. Alafu kitu ilikuwa serious, kitu mbaya na social media ni kitambo unajua ungepatikana tao upigwe, we ni mwizi upigwe, we ni goon upigwe, alafu kienda hosi daktari anakushughulikia juu ajui we ni nani.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Sasa unapata daktari jo ni raya inapenda TikTok, iko pale iko kabla patient aingie, alafu iko like usi ni wewe wewe ulikuwa unasumbua watu town.
Mm.
Eh.
Yeah, sasa hizi ni serious kwa hizi raya zote zilitandikwa.
Mm.
The fact that Sakaja haja build any hospitals na haja improve any dispensaries, ilibidi hizi raya zote ziende Kenyatta. Unajua hivyo? Hata the easiest way kuzipata ni huko.
Mm.
Mm.
Kwa yule mtu alipigwa, ule mtu alipigwa vizuri, yuko wapi?
Mm. Mm.
Eh.
Hayuko Kenyatta.
But ile raya iko na mtoto mdogo.
Iko suspended hivi.
Unaipata iko hapo jo.
Eh.
Tayari watu washajua ni raya ngapi.
Eh.
Niliona video fulani TikTok wakisema ni raya 19 ziko Kenyatta you guy.
Mm.
Magoons.
Magunzi wamenyoroshwa vile na
Sasa hao ni maformer goons.
eh? Eh?
Eh.
Cause itachukua guts kurudi hapo.
Eh. Mm.
Mm.
Cause hiyo bill walikuwa nafaa kulipwa maximum 2,000.
Mm.
Na I think walilipwa so ngovo wafanye job alafu ngovo after. Na hiyo ngovo after niko sure kupata.
Waende. Mm.
Unajua kwa nini?
Mm.
Mm.
President wa Gunzi yuko home away. Na niko sure haku travel after kuambia.
Igali release statement akiwa dala.
Eh, eh.
Eh, hata kuita mimi niko dala.
Alafu unajua ume break the law.
Ah, ah.
Sasa huwezi enda uripoti kwa police station.
Yeah.
Huwezi enda zile za hatukulipwa full money to be goons.
Mm. You guy lakini uguna.
Eh.
Unajua mahali penye kalinuka ndio story ya Dala ikatokea. Kuna walienda live.
Mhm.
Yeah.
Sasa magunzi. Unajua pia hao wanaendaga live.
Yeah.
Okay.
So ila ikatoa a very sensitive information.
Mm.
Akaambua we unafanyia mavijana hivyo na mavijana walilipwa 500. Hiyo raia ikasema 500 gani? Watu walikuwa wanalipwa 2000. You guy. Kumbe magoons walikuwa wameoshwa. Sasa ile kitu imempeleka ocha ni magoons. Magoons wakaanza, wewe unasema nini? Tulipewa 1000, tulipewa 1000, wapi hiyo 1000 ingine moja?
1500.
Raia ikaanza, vijana sina ubaya.
Alafu wajiona si wajoi elfu kuna gun yuko hosi unalipigwa kabla pata hii punch ya mwisho.
Na punch.
So uko pale hosi uko like
Juu unaona ule mwenye alishikwa pale kwa kioo. Si alisema ni 1000.
Eh,
And then wale wasi walimshika wakawambia leta hiyo 1000. Ashapeana hiyo thao na ameona.
eh.
So ile kitu ili happen kwa TikTok. Sasa wale magunzi walianza kuambia raya, wewe Swaleh kuliendaje juu tumesikia clip unasema ni thao mbili.
Je, hapo pia mi nawatoka.
Ikabidi raia iende Homa Bay.
You guy jo.
Kwa reserve.
You guy raya zikaanza kumwambia tunajua mtaa yako, tunajua wanajua mtaa yake because anawame. You guy huyu gunzi president pia ni fala jo. Kuna siri zingine angenyamazia. Unajua wakujua ile imetoka huko kwa mdosi ni thao mbili per head.
Yeah.
Wako wanajua. Kuna wale you guy walijua mpaka ni punch.
Eh,
Yes, nakwambia kuna wale walikuwa wanapigwa wanajua ni punch. So we try imagine umepigwa juu ya punch.
eh,
Nairobi kuzirayo kutandika jo.
eh.
Juka ule gunsi mmoja yule alitoka na nini?
Okay. Eh,
Kule before and after.
Na rungu.
Na kwa raya hiyo niko sure ilipata punch.
eh, eh.
Alafu kipigwa hivyo hiyo punch pia unanyang'anywa.
Eh.
Niko sure kuna raya zitakam zikusaksue hapo zinotice uko na nini kwa mfuko.
Yeah, yeah.
Zibaki zimeichukua.
But lakini aliblanda sana.
But sasa I don't know who did the whole organization ya hii and hata kuhire this private firm ya magunzi. Because unajua hata alichomea Sakaja tu immediately after maandamano.
Walimchomea immediately.
Ati
But awezi wa blame. Unajua?
tumesikiona Nairobi.
Eh, eh, eh.
Yeah.
Unajua ghost workers wa city council hafai kuonekana.
Mm.
Hafai kuonekana.
Yeah.
Kwa sababu anafaa kuwa
Yeah, wanafaa tu kama ghost.
Eh, wanafaa kuwa chini ya maji.
ghost.
Ile kwa igwe, igwe.
Igwe.
Eh, you guy, alafu unasema Igwe, alafu hujalipwa do yote.
Yeah, tumelinda jiji. Yeah, ni ujinga.
Alafu the next day unaona hiyo raia inasema John aje, mi hata siko Nairobi.
Eh.
Iko Homa Bay jo. Yeah.
Hata si unaona mahali liko. Niko dala jo.
You guy, you guy, raia inasema mi si mnajua mi si goon, mi ni content creator. Raia ziko wewe unasema we si goon aje na you guys
Oh.
Eh.
sasa yeye wale wase wanamdai si hata Kenyans of goodwill, ni the raya,
Eh, eh, eh.
Hizo magoons.
ni the raya zenye zilikuwa nao, the colleagues,
Ni colleagues.
Yeah.
because you guy, hii kazi ni kazi chafu manze.
Yeah.
Alafu kuna video nimeona fulani ya maraya za Homa Bay.
Eh.
Raya zinachukua video, usifikirie uko safe, si ni majenzi wa hapa Homa Bay tutakukimbiza.
Oh, chance.
Yeah, oh.
So raya sasa iko yani home sasa kwa wazazi sasa hawezi fika Homa Bay tao because Homa Bay tao
Yeah.
Eh,
pia hizo raya
Yeah.
eh.
hazitaki story yake.
Nana,
Hazitaki story yake.
na ila yengine ilienda wapi?
Eh?
Gani?
Gaucho.
Alifly.
Yeah.
Haya.
Gaucho iko huko, iko holiday, iko imepost watoi wake,
Alifly mtu wangu haya. Haya.
Ako wapi?
ina live soft life. Like ama goons wanafaa kujua hizi goons ziko juu au make dough, it's a business na hariskigi life.
Eh,
Ni hard sana kuwapata kwa frontline, unajua hivyo? Au waga tu kwa frontline time Raila ama politicians wako. Hii time ile unaweza tandikwa hawako kwa frontline. So alafu raya za Kenya unajua zile za asiyesikia la mkuu vunjika guu.
Vunjika guu ya.
eh,
Utanotice raya fulani bado zitakuwa magoons on Wednesday, utapigwa.
Haya, utapigwa.
okay.
Lazima ujue hauwezi hata mlipwe watu wangapi, Sakaja hawezi walipa enough kupita Wakenya.
Eh,
Wakenya will always be more than nyinyi.
yeah.
So nyinyi every time mnaenda at risk na huko alafu saizi tushajua ile ni nini uniform, ile rungu.
Mm.
Hiyo rungu eh.
Tukikuona ukiona hiyo rungu on a random street, unatoka nayo Githurai ukikuja hivi, tunajua
Yeah.
Haya.
wewe ni goon.
Unajua tu wewe.
Wewe ni goon. Wewe ni goon.
Yeah, because hakuna a protester anatembea na weapon.
Yes.
Na business owners wako na weapons mbele ya
Yeah.
Yes, of course. Yeah, wamesimama nje ya biashara zao.
businesses zao. Yeah.
Eh. So nani?
Ni serious. Juu unajua huyu mwenye ako Coast holiday, ye pia alirusha gunzi. Huyu mwenye ako Homa Bay.
Yeah. Yeah.
Gaucho. Gaucho alirusha kina Sonko.
Alimrusha. Yeah, because ile story yenye na float kwa TikTok, ye alipewa mita 2. And then akapeana nini nusu mita. So 1.5 akazama naye holiday. Holiday.
Na siwezi blame.
Eh? Eh.
Kipata chance ya kucheza mafala, wacheze.
Eh, eh.
Eh.
Kwa sababu magunzi pia ni wajinga. But we ni sokobole, unapatiwa sokobole na rungu.
Ah, unaimbosho.
Peleka rungu tu kwa hao, unaihang tu.
Eh. Unaistore tu.
Yeah.
Eh.
Alafu Blanda ameweka watoi wake. Sijui kwa nini alifikiria kufanya hivyo.
Nani?
Nani?
Asi hiyo imeka familia mzima.
Gaucho. Eh. Si ni gun tu.
Iko sasa vile unaona wale wanasema ni kumekuwa Nairobi please.
Oh, night.
Unajua anakuwaga na hiyo accent ya Kijaka mbaya.
Yeah.
Mimi niko na familia. So kwa comment hapo chini uko na familia aje?
Yeah.
Na sisi tunaumia huku.
Yeah.
So hao magoons vile mimi nimefollow conversation zao nikawa wamekosana. Nikawa wamewekeana zile za kigeto sasa zile ukikaa utatupatia do yetu.
There's no one man's goons, eh?
Yeah, but kuna wale wako ana bahati.
Eh?
Like siku ya kwanza, alafu unajua akosaki raya.
So Swaleh enjoy vacation yake. Eh.
Ilikuwa the first good job. Na ukapatikana. Usha notice because last year magoons wali run city, unakumbuka?
Yeah.
Last year ile ya June 27th, ile walikuwa na break into Quickmart nini, wali run city na hawakupata kichapo.
Yes.
This time walipata kichapo mpaka unamwonea huruma jo. Mimi nicheki raya ile raya imeenda hivi alafu ikapatikana. Iko confused ikaangusha.
Ati ikaamua kurudi back to the society.
Iliangusha karungu. Because unajua time kaa hiyo, time kaa hiyo unajua unafaa kuwa nini?
Ati amereform.
Unafaa kuwa warrior. Usimame nayo huko iko nene. Kujeni. Si ati inafika time wewe ni bitch.
Spat.
Yeah.
Aliangusha like a hot potato.
Alafu raya boda ikaipik.
Ah.
Your good days are over.
Ikaanza kumdiscipline. Ta
Eh.
You guy hao watamaliza. Hao watamalizana. Juu kama huyo sasa unajua akipata Swaleh you guy.
Eh.
Akipata Swaleh vizuri,
Eh.
Eh,
Mm.
you guy anatoa hasira zote naye.
eh,
And then asikie kuna dojo amenyang'anya.
Alioshwa.
eh.
Eh.
So Swaleh ni ya kutafuta vacation poa.
Eh?
Mm.
Place ya vacation vifiti.
Azi, lakini unajua Homa Bay, wajua Mombasa zatafutwa, Homa Bay uko dala.
Eh, eh,
Mm. Yeah, so Homa Bay ukifika pale.
Ameenda nini? Ameenda Ocha Ocha.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ocha, si ati Homa Bay tao.
Yes, nakwambia sasa hapo akiwa Homa Bay
Eh.
So hata ile
County yuko safe to a certain level. Hiyo at least akishafika dala. So chiki iko pale mbele ya Simba iko ni mimi, inua mikono nisameheni. Yeah.
Eh. Kama nilikukosea, ametoa msamaha moja bigi, but nimeona video kadhaa za mavijana, si unajua, kwa hizi maeria kaa Kayole wapi.
Mm. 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 Kitu funny ninataka kureach out to nani ule boy but yuko States saizi. Kasmuel. Nataka kureach out to Kasmuel. Niambia kanza get your raya. Yeah, nitataka sana ku have conversation nayo.
Mm.
Like hii mnadu nini?
Raya gani?
Huyo gunzi.
Yo gunzi.
Eh.
Nataka ku have conversation na Swaleh kumuuliza like hizi vitu zinawasaidia.
Oh, Swaleh. Yeah. Mm.
Hakuna mtu amekataa mchukue do. Chukueni pesa alafu mwende home.
Mm.
Unajua unachukua tu do uko like we were overwhelmed. We went there with the rungus.
Mm.
Mm.
We had to throw them in the bush.
Mm.
We saw the
But that's some nini sudden shift of career you get from a goon to a content creator. You get,
Yeah, yeah. Mm.
so
Ngayo kwa pale unatumia Kiswahili. Ndio ulienda na rungu.
Ah.
Nikaona umati, nikaona nitageuka mauti.
Mm. Eh.
Nikarusha kwa
Ah.
eh,
Ni blunder, ni blunder.
wewe unairusha kwa bush.
Alafu si unajua ukisikia conversation yake yote, alitusi wale walivunjwa.
Unalenga hiyo story. Mm. Eh.
Hapo ni walibeef inatokea.
mm,
Eh, atu wale watakufa tutawazika na tupate.
Eh. Aliwatusi jo na wako wamelipwa poa.
mm,
So wakaona this rae na tutusi na tumeonwa wo.
Mm.
mm,
Unajua kuna kagunu, unajua kuna wale si tuliona,
mm,
Mm.
but kuna wale walishikashikwa huku bila si kujua.
Yeah.
mm, yeah.
So kuna raya zina meno tu huko kwa slums na zilipigwa hiyo siku tao
Mm.
Mm, mm,
na watu. So wakisikia hii raia inasema wale walikufa wache wakufe. Ziko
Yeah.
yeah.
azi hii raia inacheza.
Yeah.
Juu alibonga mbaya. After hiyo speech you guy, alitoka Eastlands.
Mm.
Eastlands.
Alafu unajua ukichapwa tao juu umeiba ni better than gun. Kuskuiba wagome risk. Unapata raia imesnatch phone.
Mm,
Hii phone iko worth maybe 10K.
yes.
Acheki akiuza iko worth 10K.
Mm, yeah.
Ile ya gunari guy ni sokobole na ile beating unapigwa jo.
Mm,
Alafu unalipwa sokobole na ile rungu peke yake ile umepatiwa ni sokobole. Wewe mwenyewe ni mjinga.
mm,
Kuzapo ndio unaendaga kuuzia raya ya kuni. Uze hii.
mm.
Niko na Sakaja kadhaa, sinaweza kuletea hizi Sakaja.
Eh,
Unaziweka hapo jo.
Yes, na usahau pia kuna wale walipoteza bodaboda, so beef ni personal.
oh, kwa haya kuna nyali
Kuna wale walichomewa.
Kuna wale walipoteza
kuna you get the first thing niliona ni boda imechomwa you guy.
Mm. Kuza walikuwa wanalipwa, wanapa. Zungu, endo kwa sema wako na ikiwa ngata.
Hiyo ni eh,
Mi niliona hiyo video yake akisema wamemaliza.
Mm.
Hiyo time alikuwa anabonga, ilikuwa ni on Monday night.
mm,
Mm.
Na sio ndio hizo video zilikuwa live. Zile za tu sasa tumemaliza lap, tumewekea kila mtu ngata.
mm,
Mm.
Huo Gunzi president manze ni fala. Because hata wase wa bodaboda bado watamvunja.
mm,
Mm.
Wale walipoteza boda, you guy.
Mm.
Si unajua wanaweza ichukulia personal.
mm.
Yule kinafaa kwa bili ya Sakaja, he can afford it.
Lakini kama hiyo ndio think tank ya Sakaja
What?
Mm. Mm.
yenyewe juu.
Think tank hiyo raya, as in mi nilimwona magunu wote,
Eh,
Mm.
hakuna mwenye anataka story yake.
mm,
Baka ule mwingine wa coach niliona pia amesema yeye asiingizwe kwa ngori ya alisema asiingizwe kwa ngori yenye ya yuko.
Mm. Wo, ule MCA. Hiyo jina iko na jina ingine ni Abisalom ama iko nini?
Anaitwa Absalom ya ID,
Mm.
mm.
but nickname yake unajua ni gani?
Mm.
Ule leader alikuwa leader wa Magoons Eldoret, Matakwei.
Mm.
Ah,
Hiyo ndio nickname yake. So wote
Oh.
ule wa nani, ule wa Saboti Land Defense Force.
si ndio? Hiyo sasa ni nickname Matakwei.
Eh.
Yeah.
You guy, nikashindwa hii ni nickname gani?
Mm.
Damn.
Lakini jina yake I think ni Absalom Odhiambo kitu kama hiyo.
Mm. Yeah, because nilicheki hapo Sakaja, panga vijana. Kitu imekuwa sad na history yote of course ni mostly wajaka jo ndio wako kwa frontline ya kutetea hii gava. So kama mse ni Abisalom ama Absalom.
Mm. Yeah.
Absalom.
Yeah, hiyo raya ikiwa Korogocho, alafu cheki pia Lai.
Mm.
Nacheki like wako kwa frontline unatetea kitu haiwezi teteka. Nacheki like ile hawezi tetea hii gava.
Mm.
Like every time wanapatiwa chance wanabaki wameblanda. Every time wanapewa chance wanabaki wameblanda. So huwezi tetea. Hizi ninja zinaitetea.
Mm.
Alafu nashindwa ni kwa nini? Ni juu Raila amepewa kakitu. Nacheki. Ile time unapatana na wale magoons wakikutandika. Yeah, Raila iko hapo. Ile time una handle hosi.
Mm.
Unajua kitu moja waga interesting na protesters Ni protesters look out for each other. Nacheki uboy anaitwa Boniface Kariuki hakuwa protester, but worst come to us, hosi akuwe na bill, Kenyans will come through.
Yes.
Nacheki wewe kaa gunzi ukipatikana, politicians wasipo come through ni hivo, na hata come through,
Kamekurukia.
Hakuna speedy recovery.
yeah, hakuna speedy recovery.
Yeah.
Yeah, hakunaga nini. We kumbuka hata hizi funerals 'cause na happening za ODM au kuwaisikia like unajua mi ningekuwa Raila ingekuwa kuna hata mass what, mass prayer ya wasome dedi. Nacheki nasema tupatane pale cathedral, kitu kama hiyo. Hakunaga hizo nakwagawani ukisha kufa hutaki story yako. So ukichekia jaka kuzata ama goons jukaa saizi vile wanasema ti Wednesday watakuwa na Patriots, so itakuwa bado ni wanza kuja tu na wajaka kadhaa watatandikwa. Wakenya ni wengi, like lazima alai.
Ah. Alafu sasa kaa hospitali watu wameanza kufunguka macho. Madaktari ni wa Gen Z. Madaktari wanaangalia wanaona wewe ni goon. So tunakutreat nini? Itafika mahali mpaka hosi mtu atakuwa anafukuzwa.
Kani hosi unajua lazima umtreat. Kani hosi guna kuje unafaa kucontrol bleeding ilawezi kufa nini. Hakika kuna painkiller, ambia jo enda ulize Sakaja. So unajua, so unaisave, unamsave enough yeye kutodedi.
Yeah.
Lakini hata kama ni kushona mnaishona tu bila kuiweka. 'Cause wewe ni goon, inamaanisha according to wewe hosi zina work perfectly, kila kitu ina work perfectly. So acha tukutreat hivyo kaa goon. Yeah.
Juu kama hata nini tuseme kama kuna gun mwenye atakuwa rescued to safety, in events zenye atu anticipate, but if it happens it happens, eh. Yuga anaingizwa tu kwa ambulance na rungu yake. Juu hata akidrop pale, akifika pale emergency center, wanajua tu hii rungu ilikuwa msee
Mm.
Yeah.
Hakuna emergency.
aliumia akinyanyasa watu.
Mm.
So what happens ni of course huwezi shikwa. 'Cause nasema kale kapingu, unajua kuna wale makarao, kuna doki mwenye husema lazima atake P3, eh.
Yes.
Mm?
Yeah.
Mm.
Yeah, unajua unaweza kuwa arrested.
Bila P3 huwezi tibiwa.
Yeah, anasema, hey, what happened, mnamleta kwa nini?
Mm.
Nyinyi kina nani?
Mm.
Yes, tutamtibu, yes, but jazeni hii form.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa sababu hiyo anasema tunafaa kunatandika goon, alafu mkiita emergency unampeleka na
Alafu na karungu kake.
ila inafika hosi na rungu, eh. So unajua, so hakuna hata priority.
Eh? Hakuna priority.
Hakuna
Kwa sababu cheki
Eh.
haraka.
Eh?
hata kunafaa kuwa na line mbili. Protesters wako wapi? Hapa.
Mm.
Goons wako pale. Sawa, kuna goon yote ni emergency tu. Wacha tuokoe huyu.
Eh.
Haya wengine tulia, wacha tumalize na responsible Kenyans ndio tukukujie.
Yeah.
Inafaa kuwa hivyo. Inafaa kuwa goon ndio atatibiwa, but priority.
Yes, si kwake.
Wakenya wale wameletwa na ambulance wa kwanza, for example wale wamepigwa risasi ama wale pia wamepigwa na goons. Kama ule buda alipigwa, na ule buda alipigwa marungu azijuani. Hakuna vile goon anaweza tibiwa.
Alafu kuna ule dem alinyang'anywa vitu. Alafu unajua dem akinyang'anywa most probably pia alikuwa assaulted.
Yeah, pale Koinange. Yeah.
Unajua hivyo?
Of course, of course.
Yeah. Hizo raia unafikiri zitamnyang'anya hivyo na kuna kifala kitakuwa hapo kikimguzaguza.
Mm.
Na hizi vitu zote, vile nani ilikuwa tulikuwa na hapa na Levi Munyeri, wasana fa kulook forward to your episode ita drop Monday. But alikuwa nilikuwa namuuliza like is there a way to sue the governor? Na alikuwa anasema watu wako na evidence wanafaa kutokea. Nacheki.
Yes.
Because aliput lives za watu at risk. Kuna ule mother, ule mother alipoteza kompyuta zake zote.
Mm.
Yes, yes.
Like how? Ati cause unataka kustop protest that are in the constitution. Yeah.
Mm.
Like hiyo ni yako. Wewe hufai kutry kuchange kitu yote ile iko kwa constitution. Ka constitution haikubambi.
So huo mother atasue Nairobi County ama atasue Sakaja?
As anafaa kusiu governor this.
The
Oh.
Huyo sio fala ni billionaire.
governor. Yeah.
Unamsiu huyo peke yake.
Yeah.
Alafu Swaleh Sonko ama magun wote waekwe kwa stand na waambiwe perjury is punishable by a sentence ya jela. So itabidi waseme ukweli.
Perjury ni hiyo kubreak oath, eh?
Mm.
Yes.
Yeah.
Mm.
Itabidi waseme ukweli cause wanafanya Nairobi
Kwa hivyo huo mother anaweza pata do yake. Mimi nilikuwa nafikiria ni kuhusu Nairobi County.
itakuwa hard cause hii system haiwork.
Itakuwa hard cause pia another office that you know should open nini those are criminal nini against Sakaja ni DPP.
Mm?
Yeah.
Cause if tuseme sisi kama iko nini to organize goons, sindio?
Tutakujiwa.
And we are on record.
Mm.
And then tuseme ni aje tutakuwa tuko organized. Nyi mjue watu watoke 25th, but sisi hamtaharibu tao kama iko nene. Unacheki?
Mm.
Then the day before, that's Tuesday, tuko tao tukufuel tukifuel nini manduthi.
Manduthi. Alafu tuko nje ya
Unataka kuniambia 26 tunaweza kuwa hapa?
Wezi, tunabambo.
The first person kutukujia ni nani? Ni huyo DPP.
Yeah.
Yeah, aissue nini aseme we have probable whatever nini proof that these people are responsible for and we have questions to answer.
Yes.
Hata sahi tungekuwa bado remand. Yeah.
Alafu tuseme hata Sakaja sasa for Tuesday, hata Sakaja kuwe na budget kubwa aje, amwe kulipa 20,000 goons, which is impossible, sindio?
Yes.
20,000 goons tutakuwa zikikuja tao against at least 100,000 Kenyans on the lower side. But otherwise we are talking about 300,000 kwenda juu.
Yes.
Wewe kaa goon utadili na watu 15.
Z. Tena yeah.
Itakuwa ni ngumu. Alafu sasa Wakenya wameamua. Si umesikia watu wa Nduthi vile wamesema?
Alafu juu Klinzy Barasa yuko remand saa hizi, makarao pia kuna wale wata practice restraint.
Hatutakubali.
Unajua wale watakuwa na gun wengi wata practice restraint ya kutoshut watu kwa jui kamera iko wapi. Unajua saa shida ya saa hizi ni kamera ziko kila pahali.
So
Kitambo ulikuwa unatandika mtu risasi, hakuna kamera.
Yeah.
Kamera ni moja.
Rapture nini? Tuesday makarao atabriefiwa aje kwa stage. The room on, I don't know, that's Wednesday asubuhi.
Wednesday.
Makarao anakuwa briefed aje asubuhi kwa station.
Ah, si unajua wanaambiwa sasa hao ndio watakuwa na rungu. The funny thing because kama watatumia guns, wanatumia garu. So zile marungu zilikuwa na gunzi. Sasa zitakuwa
Zile masakaja.
So nikiona kuna rungu imeandikwa Swaleh.
Ndio wako hewa. So itakuwa, mmeangalia vile mambo ya Barasa imeenda. Najua kuna wale mko na woga woga. Lakini mkae mkicha. Faruka ako nyuma yenu. Unajua lazima watajiwe jina big ndio ya kuwapatia confidence.
Yeah, ya mkubwa.
Murkomen ana protect nyinyi. Mjaribu vile mnaweza. So sahi I suspect 25th watakuwa place strategic ka parliament, City Hall, Supreme, hii koti ya nini.
Yeah.
Yeah.
Yes.
And then nimesikia raya zinasema State House, so pale All Saints hiyo barabara hapo watakuwa wengi sana. Juu sasa unajua wakiwa hapo hivyo, wanaweza jitetea wakikuvunja. Wanaweza sema walikuwa wanajaribu kuingia
Yeah, State House.
kwa State House. But mimi niko sure makara wengi watakuwa na uoga. Sababu si unaona vile kumeenda you guy Mukhwana ako ndani.
Yeah, exactly.
Oh, huo baraza, Talam.
Talam. Talam ako stage.
Na kuna makara wengine wengi, si ati ni hao peke yake.
Yes.
Wengi wadogo wadogo wameumia sababu ya hizo vitu.
Alafu ukitaka kujua jile ni ukistaajabu ya Musa utaona ya IPOA jo.
Ya Firaun.
Juu ulicheki story ati saizi DCI ina investigate IPOA. Unajua hivyo?
Hiyo si poa.
Alafu ina investigate IPOA juu hii raya inaitwa Talam.
Ai,
Vile Talam alishikwa, si lazima uhandover simu.
Yes.
So vile alihandover simu, ati raya moja ya IPOA ilitumia hiyo jo kuomba dojo. Iko inaomba do. Kwa zile za jo, si unirushie ka kitu jo, nirushie ka kitu.
Ombeta si anasema aliomboka 8.
So hizi raya mpaka unashindwa. Alafu itakuwa tuma kwa hii namba. Si namba itajulikana ni wewe.
Ni Talam.
Alafu sasa hiyo wewe mwenyewe ni part of IPOA. So hii kama ni ukweli, there's an IPOA officer ule alitumia phone ya Talam kuomba do. Enyewe hii country jo, vile usemanga tu tuzimetaa tuende tulale. Kusha notice kuna vitu hufai kufanya.
Alafu wanajua vizuri kabisa Talam ako ndani.
Yeah.
So walifanya wakijua. Zile za tutumia Talam. Hii ingine saa hii vile wanaangalia mapolisi hatuwezi.
Yes.
Tutumia ya Talam.
Yeah.
So Talam ukizimbani anasikia juu Ombeta ndiye alikam na hiyo story. Walianza na Ombeta. Walimuomba 80K. Sasa Ombeta akafikiria ni Talam anamuomba 80K.
Yeah.
Lakini sasa kuenda phone bado iko kwa mikono za zile raya.
Za IPOA.
Za zile raya za kawaida. So si unaona Talam akasema si And then nikasikia Danstan Omari anasema mpaka kuna some other people, prominent people, waliombwa do hata kwa police force nini.
Waliombwa do.
Yeah.
Walikuwa wanatuma tuma message zote kama zile za kamiti. Zile za nisaidie na ngiri 30, nisaidie na ngiri 50. Hizo ndio walikuwa wanatuma. And then wanatumia bado hiyo story ya Talam.
Yeah.
Ile si unajua anahitaji pesa ya wakili. So unaitisha Ombeta mwenye ni lawyer wako pesa ya wakili.
Oh.
Kuzombeta na Danstan Omari jo.
So
Mizo raya siwezi taka zini represent. Usha notice kesi yako utakuwa hapo leo tunaongea juu ya kesi yangu. Hapana, tunaongea juu ya Talam. So, okay, sawa. Alafu unatokea kesho tunaongea juu ya Kilizi Barasa. Uko hey! Usha notice like Danstan Omari Yura iko kotini full time.
Mm.
Ina represent akina Talam, apart from Talam sijui ina represent nani.
Mm.
Imekuwa na kila mtu jo.
Yeah. Yaani uko like ukifanya hatia yoyote, kina Omari na Ombeto wanakuuliza kutakuwa na media.
Mm.
Kama hakuna mtandao.
Mm. Danstan waga ako rada. Danstan ako rada kabisa.
Hapo alikuwa gamode.
Mm. Mm.
Ushasikiaga hivyo?
Alikuwa mode? Mm.
Yeah, alikuwa mode, ameanza kupractice law majuzi.
Mm.
Sasa hizi raya zibambiki na yeye.
Mm.
'Cause hii raya imekuja in a small time. 'Cause vile ilikujaga hivi ikienda TV kama inaitwa nini?
Mm. Ama analyst hao.
Kama alikuwa na analyst. Hapo ndio akaweza kujulikana vizuri. So saizi ni ma clients ni kibao jo.
Aya, alafu anapendaga kuchongwa bado ma lawyers because press briefing zake zote zinakuanga na "Our brothers are suffering from legal amnesia."
Yeah.
Unashindwa hiyo ni
Yeah.
Yeah.
hiyo penda kutoa hiyo. Hiyo penda kutoa hiyo mbaya.
Yeah.
But I would say the events leading to 25th, eh?
So
We didn't know kama tungetokea pale 25th and how the reception ingekuwa. But the fact that Ojwang happened, nothing to do with Gen Zs.
mm,
We didn't even know.
mm,
Just one weekend, we're just chilling, and then unasikia kuna msee mwenye amekufia stenje.
Yeah.
What leads, nani anakuwa summoned for the first time? IG Kanja ako summoned, ana sweat pale hivo Senate.
mm,
Murkomen, DPP wote, I think the nini hiyo the whole security nini arm iko pale.
mm. I mean, mm,
And then isitoshe, the riots that zinapangwa because of police brutality, Cleansing decides to do the unthinkable,
Yes.
mm,
eh? In broad daylight. And then wale watu tena hutumika na nani na politicians ni magoons wenye walisumbua 26th.
mm,
So pia hao wanaanza kujichomea akina Swaleh na nani.
mm,
So umekuwa na a lot of infighting ya wale watu wanafaa kutunyanyasa on 25th. Na niko sure hiyo ni vile hawezi taka kuadmit, 'cause hata msee yoyote akisema naweza tumia live bullets pale kwa stage before nini, naweza tumia live bullets, ataambua we.
kabisa. Mm, mm, mm,
So itakuwa there will be a lot of restraining from the force.
mm,
I'm expecting a low nini of, 'cause zile zingine ulikuwa unasema zitakuwa na high death rates, eh?
Yes.
Hii naona low. Eh.
Yeah, kwa saizi lazima wajichunge. Yeah, so nilikuwa nacheki story ya Danstan Omari, eh?
Yes.
Ira ilimalizaga Kenyatta University in 1990.
Okay.
Sikia hiyo jo.
mm,
So 1987 to 1990 alikuwa Kenyatta University. Alafu jo education.
Studying what?
Then akaenda Kiabonyoru High School. Alikuwa a teacher there for 16 years. Si ndio?
mhm,
Alafu after Kiabonyoru ndiye akaenda akakuwa children officer from 2006 to 2012. I think this around this same time ndiye alikuwa anasoma law. Si ndio?
mhm,
Then that same year 2012 akaingia Musyoki Mogaka Advocates as an advocate of the High Court.
mhm.
Then pia around the same time pia alikuwa lecturer wa nini.
Okay.
Yeah, na bado yeye ni lecturer mpaka saa hizi, but I think saa hizi ameanzisha law firm yake.
Law itself. Ah.
So hii raia ilikuwaga ni mode, so ni kitu amekaa makalan baadaye.
Oh, okay.
Amefanya fiti lakini juu ameshinda malaya wengi sana.
Yeah, amekaa makapita watu wengi.
Ameshinda malaya wengi sana.
Kama ameattain pupillage, then mi
Yes. Yeah.
Mm, mm.
sina shida na hustle yake.
Ako sawa. Ako sawa na mi hupenda vile waga na argue kwa koti huko. Waga unaweza tell ni raya public speaking ako fiti. Ashafunza, sikuwa najua ashafunza but unaweza tell ni mtu anajua kuongea mbele ya watu.
Na ira ilikuwa Kiabonyoru jo.
Mm,
Alafu pia inakuonyesha vile susemaga jo, it's never too late to pursue your dreams. Unajua kuna raya u give up.
Yes.
mm,
Afikaga time fulani nasema, oh, sijui nimezeeka, sijui nini. Hii raya ika ili change career, 'cause kama alitoka university 1940.
Alikaa 16 years, that's
mm,
Si ndio?
19, 16 years, 2006.
1990, yeah.
Yes, kalitoka, yes.
Yes, ndio alitoka Kiabonyoru.
So kama alitoka nini 1990, si ndio? So 1990 to 2006, that's 16 years, si ndio?
Yes.
16 years, usisahau haku practice law till 2012, 2012. So that's another 6 years.
6 years.
So hiyo ni 22 years before anze kupractice law after kutoka university.
And how old is he?
Mm.
Sahi sasa sijui how old is he.
Ako 50 something.
Yeah, but lazima iko 50 something. Kama alimaliza 1990, wacha niongeze 14 years hapo, itakam to around 59.
Mm, ako 50 something. Mm.
Atakuwa na hepesha ka 60 hivi.
Mm.
Yeah.
Eh.
16 alianza 2012.
Na ametoboa, si unaona sasa
Yeah.
2012, that's 13 years.
Yeah.
anakaa na akina Cliff Ombeta wale tunasema ni maloya wa deadly.
Yeah, ma El Veterano jo.
Eh.
Eh, maveteran.
You got ni kumaanisha even akiwa age yenu hakuwa ameanza.
Yes, hakuwa yeah.
Mm?
Alikuwa ashaanza kusomea but hakuwa amekuwa qualified to
Amekuwa,
Mm.
practice.
yes.
Mm.
Yes. Ah.
So hiyo ni moja zile raya 'cause, Cliff, lakini Cliff pia waga ni raya isiyo ya kawaida.
Mm.
'Cause Cliff inakuwaga ni ile raya kawe una plan kuwa criminal, fako tu naipigianga simu, napiga mchiki randomly,
Mm.
Mm.
"Hello, ni Cliff Ombeta? Sawa, wacha nivunje sheria, nitakupigia."
Mm.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor.